Ensemble. Résistance. Gaza. Résistance. Gaza. Résistance. Tous ensemble.
Madrid, Dublin na Oslo zimeitambua rasmi Palestine kama taifa huru siku ya Jumanne, uamuzi uliochochea hasira kutoka kwa Israel ambayo inamshutumu Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez kwa kushiriki katika wito wa mauaji ya kimbari dhidi ya Wayahudi. Utambuzi huu ni muhimu wa kupata amani kati ya Waisraeli na Wapalestina pamoja na kuwa suala la haki ya kihistoria kwa watu wa Palestine. Hayo yamesemwa na Bwana Sanchez siku ya Jumanne, ambaye amekuwa mmoja wa sauti kuu za ukosoaji wa serikali ya Israel ndani ya Umoja wa Ulaya AU tangu kuanza kwa vita huko Gaza.
Est-ce que vous êtes d'accord, s'il vous plaît? Est-ce que vous êtes d'accord pour la fermeture de l'ambassade israélienne?
Saa 6 mchana, msemaji wa serikali yake Pilar Alegria ametangaza kwamba baraza la mawaziri limepitisha rasmi amri ya kuanzisha utambuzi huo. Kauli mbiu hii ambayo inahusisha mipaka ya mamlaka ya Uingereza ya Palestina ambayo inaanza mto Yordani hadi bahari ya Mediterranean kabla ya kuundwa kwa taifa la Israel mwaka 1948 inatafsiriwa na wapinzani wake pamoja na serikali ya Israel kama wito wa kuangamizwa kwa Israeli. Tangazo la Bwana Sanchez na wenzake wa Ireland na Norway kulitambua rasmi taifa la Palestine limepongezwa na mkuu wa diplomasia ya Norway Espen Barth Eide kama siku ya kihistoria kwa Norway, mmoja wa watetezi wa dhati wa taifa la Palestine kwa zaidi ya miaka 30. Serikali ya Ireland pia inatazamiwa kukutana leo ili kupitisha rasmi uamuzi huo. Nchi hizi tatu za Ulaya, mbili kati yao Uhispania na Ireland ni mwanachama wa AU, zinaamini kwamba mpango wao una umuhimu mkubwa sana wa ishara wenye uwezo wa kuongoza mataifa mengine kujiunga nao. Wanaangazia jukumu la Norway na Uhispania katika mchakato wa amani wa miaka ya 90 katika Mashariki ya Kati. Madrid iliandaa kongamano la amani la Waarabu na Waisraeli mnamo mwaka 1991, miaka miwili kabla ya makubaliano ya Oslo ya mwaka 1993.
C'est vous les terroristes! Sionistes, fascistes, c'est vous les terroristes! Sionistes, fascistes, c'est vous les terroristes!
Kevin Sewe, Mwanzo TV.
Est-ce que vous êtes d'accord?